Kumekuwa na kasumba mbalimbali kwenye hii michezo na hasa kwenye hizi dabi zinazojulikana, mfano hii dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga na timu nyinginezo. Mashabiki wamekuwa na ile kasumba ya kubeti. Mtu anabeti kitu kikubwa kiasi cha kwamba anajua kabisa hiki, mfano timu yangu ikashindwa, maana tunajua mchezo dakika 90, kwamba timu yangu ikifungwa naenda kumwagika.
Dakika 90.
Mfano kuna hawa watu wanaojulikana, mfano kuna huyu shabiki namba 1 wa Simba, Deo, yeye alishawahi kubeti manyumba ambayo nyumba hizo hakuwa nazo. Kuna huyu mwingine anajiita shetani wa Yanga.
Huyu jamaa anakuwaga na ahadi ngumu ngumu sana, yani anabeti vigumu sana, anafika wakati anabeti yani bora atobolewe macho, anabeti mechi zingine mi bora tu anikate mikono, anabeti anikate kichwa. Kwa hiyo yani yeye jamaa kwa jinsi anavyoenda ubetiji wake, nadhani hata taratibu ya nchi yetu hairuhusu vitu kama hivyo, yeye kapitiliza.
Na tukumbuke mfano ile ya Mwijaku, alikuwa amebeti kwamba mke wake achukuliwe na Yanga wakaandamana kweli, Ally Kamwe wakamwandalia sherehe kwamba aende akachukue mke. Na isingekuwa wale wazee kuingilia ndani, na maana hili jambo lingefanyika, na kwa sababu yule alikuwa ni mtu maarufu, kwa hiyo wote walikuwa ni watu maarufu. Kwa hiyo kuongea vile, ina maana Ally Kamwe angeshindwa, Mwijaku angesema mimi silimwambia aje achukue, kwa hiyo angekuwa kama anamcheka.
Nilimwambia kabisa kabisa. Na wapo wengi, yani wapo wengi, kuna hata ishe kutokea nje ya Tanzania. Mfano Uingereza pale kuna shabiki mmoja alishawahi anaitwa Gary Lineker. Gary Lineker huyu alitoaga hadi miaka 8 nakumbuka iliyopita kuhusu kwamba alisema kama Leicester City itakuwa bingwa basi nitatembea uchi. Na Leicester huo mwaka ikachukua ubingwa. Kwa hiyo jamaa kweli ilifika wakati alitembea hadi yake ilitimia.
Alitembea kweli?
Jamaa alitembea.
We, watu walimsimamia.
Watu walimuona kabisa jamaa akavua nguo, akasema bwana hadi yangu sema ndio hivyo unajua.
Akatembea kweli. Sasa huku kibongobongo unaona hata huko vijiweni, vibanda umiza, watu wanatoa maadi mengi. Je, hizi ahadi kweli hivi zinatekelezwaga au tu ni ile mtu kuna nilii kujikosha?
Hadi nyingi. Wengi labda niseme tu ule ni muamko wa fikra zake, yani mtu kwamba inapozidi sana ile furaha kusema kwamba mimi naweza, analopoka chochote kwa sababu hata Haji Manara kipindi yupo Simba alishai kulopoka, alibetia mechi ya mechi zilikuwa ni Uingereza, ilicheza Liverpool na Barcelona.
Analopoka chochote.
Ila yeye yupo Bongo. Kwa hiyo alilopoka kwamba kama Liverpool itapindua matokeo, yani itamtoa Barcelona, basi mimi nitamia Yanga. Kipindi upo Simba hapo. Mwisho wa siku Liverpool kweli ikapindua matokeo, sababu Liverpool ilifungwa mechi ya kwanza, ilifungwa uwanja wa Nou Camp goli 3-0. Mechi ya pili Liverpool Anfield pale alishinda 4-0. Kwa hiyo watu asubuhi wakaenda nyumbani kwa Manara wamejazana pale kwamba jamaa atoke aveshe jezi ya Yanga.
Ame Yanga.
Lakini mwisho wa siku hakufanya hivyo. Kwa hiyo wengi wanalopoka tu, ahadi zao hazitimii.
Kama huyu nanili shetani wa Yanga, yani unaona kabisa vitu vyake anaropoka kwamba hata serikali isingilie inikate kichwa na nini, na watu wanamfuata wanamwambia ehe, vipi wewe ulisema ukatwe kichwa, ulisema utobolewe macho, vipi tumekuja kukutoboa? Afu anaomba msamaha
Anaomba msamaha. Kwa hiyo ni kama vile wanaitwa ujanja ujanja jamaa hapo serious. Sasa hili kwa wao kwa sababu ni watu wazima, umeelewa, na kwenye mitandao wanaonekana na
na wanajielewa, na mtu anasema kabisa niko na akili zangu timamu, serikali isiingilie,
timamu ya. Sasa hili litachukuliwa nao kwa vijana wetu bado wadogo mitano. Kumbe ahadi kama hizi zipo, Ahadi kama hizi zipo, mtu anakaushiwa nao.
na mtu anakaushiwa. Sema hii ni mbaya kwa sababu mwisho wa siku kuna wale watu ambao hawana masiara, kwamba ulishasema mtaani kwako watu imagine wakija wakakutoboa kweli, utasingizia nani? Utasema ni utani wa jadi kwa sababu umetoka kwenye media tumekuona na watu wamekuja kukufanyia. Ni utani wa jadi au inakueje?
Kisheria kwa nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi ambayo hairuhusu masuala kama hayo ya kubetia mkewe au masuala ya yeye mwenyewe kujiweka rehani kwamba bwana nipo tayari mimi nichinjwe. Sisi nchi yetu masuala hayo hayaruhusu. Kwa hiyo serikali ningeiomba, umeone, iweke, yani iweke mkazo kwa ubetiji huo, kwa sababu kubeti tunazoea sisi kwa Wahindi tunabeti kwenye makaratasi. Sasa ubetiji sasa umekuwa mpaka kwenye miili ya wao binafsi, kwenye familia zao watu, mtu anamweka mkewe.
Kwenye midomo watu wanaongea.
Sasa mtu kumweka mke wako rafiki yangu hadi ubeti
Kwa hiyo beti sasa hivi imetoka kwenye hela, kwenye ile michezo inakuja kwenye unani.
inamia hizo kwenye vita. Hiyo ni vita sasa, kwa sababu si uhai wa mtu, unacheza na uhai wa mtu rafiki yangu. Kati tuna watu tucheza mpira tunamalizana uwanjani tunaondoka. Lakini sasa umerudi majumbani kwetu, umerudi mpaka kwenye familia zetu. Sasa sasa Hivi imekuwa ni mtihani.
Na mpenzi mtazamaji, unaweza ukaachia komenti yako hapo ukatuambia, je, ni sahihi mtu kubeti, kujibetia yeye mwenyewe kwamba achinjwe au atobolewe macho na ile timu ikashinda kweli? Je, afanyiwe hilo tukio au inakuweje? Unaweza ukaachia komenti yako hapo.